Kwa mujibu wa takwimu kutoka Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na lile la afya ulimwenguni WHO, inaeleza kuwa takribani asilimia 75 ya matatizo ya afya ya akili yanawakumba vijana wenye umri wa miaka 15 hadi 24 kote ulimwenguni. Fredi Cheti ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni moja kati ya kundi ambalo mataifa mengi duniani yanalitegemea kutokana na nguvu kazi yake. Lakini ukweli ni kwamba tatizo hili la afya ya akili linaathiri kwa kiasi kikubwa mchango wa kundi hili katika mambo ya maendeleo, ambapo hapa Dodoma TV imezungumza na vijana kutoka jiji la Dodoma kuhusu ni nini hasa kinachangia kwa tatizo hili.
Kwa upande wangu ninavyoona, vijana wengi wanakuwa wanapitia changamoto ya matatizo ya akili, kwanza kwa sababu ni vijana wengi wamekuwa sasa hivi wakijihusisha na mambo ya mitandao ya kijamii, na wengi wanatamani, yani huwa wanaiga yale maisha ambayo yanaonekana mtandaoni, ambayo hicho kitu sio yani hakina uhalisia. Labda mtu anamuona fulani, labda ni role model wangu, ndo anatamani awe kama yule.
Sahihi. Wimbi kubwa la vijana kwa sasa wamekumbwa na ukosefu wa ajira. Kinachoenda kutokea, wanajiunga na makundi tofauti tofauti, makundi ya kucheza kamari, makundi ya kuvuta pombe, kuvuta sigara na kunywa pombe, kitu ambacho kinapelekea ule mfumo wa ufikiriaji au mfumo wa afya ya akili kufanyaje, kuharibika kadri ya siku zinavyoenda.
Lakini wanadhani nini kifanyike katika kutokomeza tatizo hili la afya ya akili kwa vijana wengi?
Katika ngazi za familia, mimi ninavyoona ni kwamba tu wazazi watenge muda na watoto wao, waweze kuwaelezea, pia waweze kuwafundisha mafundisho ambayo yanamhusu Mungu. Hivyo inaweza ikasaidia.
Familia zitengeneze mazingira ambayo ni wezeshi kwa kupata nafasi ya kukaa na vijana. Unajua maadili yakianzia kwenye familia, hata kijana akianza kujitegemea mwenyewe binafsi anakuwa na level ya ustawi mzuri, kwa sababu ana maadili ya kutokea ndani ya familia ambayo yanakuwa ni chachu kutokea kwenye dini yake. Lakini pia kwa upande wa serikali waangalie mazingira wezeshi ya kuweza kuwasaidia vijana. Vijana wengi hawana ajira, matokeo yao ndo wanaenda kujiunga kwenye makundi tofauti tofauti.
Dodoma TV imefanya mahojiano na Bwana Robert ambaye ni mkurugenzi kutoka shirika la Akili Platform Tanzania linalohusika na utoaji wa elimu kwa vijana kuhusu afya ya akili, ambapo anaelezea ni kwa vipi vijana wanaweza kuepuka tatizo hili.
Lazima tuwatafute wataalamu husika watueleze masuala haya kwa undani. Lakini pia kuna kupata lishe bora katika familia kwa kula vyakula asilia, sio vya mzungu. Na hapa katika vyakula vya asilia kuna mboga za majani, kuna mbegu za maboga na vyakula vingine vya namna hiyo ikiwemo asali na vitu vya katika mfumo huo. Lakini kuepuka matumizi ya madawa ya kulevya na kuepuka umbea usiokuwa wa msingi, kubeba huku kupeleka huku, yale yote hata ambayo hayakuhusu.
Takwimu za shirika la afya duniani WHO zinaonyesha kwamba hadi kufikia mwaka 2020 watu bilioni 1 walikuwa wanaishi na magonjwa ya akili, huku wengi wakitoka katika nchi za kipato cha wastani. Fredi Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.